Ni wakati wa Jungu la Mwanaspoti. Karibu, jina langu ni Geoffrey Wachira. Rais Mwai Kibaki ameitaka Wizara ya Michezo kuchunguza sababu zilizopelekea timu ya Kenya iliyoshiriki michezo ya Olimpiki mjini London, Uingereza kuandikisha matokeo mabaya wakati wa michezo hiyo. Rais Kibaki pia alitaka wizara hiyo kutayarisha ripoti na kuiwasilisha kwake haraka iwezekanavyo baada ya uchunguzi huo. Kenya ilimaliza 27 mjini London baada ya kuzoa jumla ya nishani 11, 2 za dhahabu, 4 za fedha na 5 za shaba. Miaka minne iliyopita mjini Beijing, Kenya ilikuwa imemaliza ya 15 baada ya kunyakua nishani 14, 6 za dhahabu, 4 za fedha na 4 za shaba. Wakati timu ya Kenya iliwasili kutoka London, Uingereza juma lililopita, maafisa wa Wizara ya Michezo walikiri kuwa matokeo ya timu hiyo hayakuwa ya kuridhisha na wakaahidi kuchunguza kilichosababisha.
We could have made some mistakes here and there, but we'll need to analyze those mistakes so that we know what roles we played.
We have our responsibility, we have our problems, but we also have our solutions, because we are the solutions to our own problems. And that will have to be done.
Hata hivyo, tangu wakati huo wamebaki kimya, huku maswali yakizidi kuulizwa bila majibu. Lakini sasa itabidi wachukue hatua, kwani amri imetolewa.
In regard to the performance of Kenya at the just concluded London Olympics, the Ministry of Sports should move fast and establish the reasons for the below standard performance.
Rais pia aliwataka maafisa wa wizara hiyo kuwasilisha ripoti kamili kwake haraka iwezekanavyo.
I will therefore be awaiting the report in order to ensure that we have learned lessons to guide us in future events.
Kenya ilimaliza katika nafasi ya 27 baada ya kuzoa jumla ya nishani 11, 2 za dhahabu, 4 za fedha na 5 za shaba. Huku hayo yakiarifiwa, Rais Mwai Kibaki ameitaka timu ya Kenya itakayoshiriki mashindano ya pikipiki ya bara Afrika mjini Kampala, Uganda baadaye mwezi huu kuandikisha matokeo kama yale yaliyoandikishwa na timu ya Kenya ya mwaka 2007. Kenya ilimaliza ya kwanza miaka mitano iliyopita, lakini haijaweza kusawazisha matokeo kama hayo katika miaka hivi karibuni. Rais alikuwa akizungumza katika ikulu ya Nairobi baada ya kuikabidhi bendera timu ya Kenya itakayoshiriki mashindano ya pikipiki ya bara Afrika mjini Kampala, Uganda baadaye mwezi huu. Timu hiyo inawashirikisha waendeshaji pikipiki 22 watakaoshiriki vitengo vya 50 cc hadi 125 cc.
Is Mwai Kibaki, 15 years old, in MX2. He was a member of the Kenya team to Uganda, but he was not able to make it.
Kenya ni miongoni mwa mataifa matatu ya bara Afrika ambayo yamefuzu kushiriki mashindano ya mchezo wa darts ya Winmau ambayo itafanyika nchini Uingereza kuanzia tarehe 11 hadi 14 mwezi Oktoba mwaka huu. Wachezaji darts 107 walishiriki mashindano ya kuwania kombe la Chairman's almaarufu Nyagas Cup mwishoni mwa juma katika eneo la Riruta kujaribu kuzoa alama zaidi ili kufuzu kwa michezo hiyo ya dunia mjini London. Ibrahim Abuta, Evans Zirango na Francis Mulonzi walimaliza katika nafasi za kwanza tatu kwa upande wa wanaume. Kwa upande wa kinadada, Judy Kagondo, Pascaline Mweni na Alice Wangura walichukua nafasi za kwanza tatu. Na hatimaye kiungo matata wa Cameroon Alex Song amejiunga na klabu ya Barcelona jana baada ya kutia saini kandarasi ya miaka mitano. Song alizinduliwa rasmi Jumatatu na Barcelona. Yeye ndiye mchezaji wa pili wa haiba kubwa kusajiliwa na Barcelona baada ya defender Jordi Alba kusajiliwa kutoka klabu ya Valencia kwa kima cha euro milioni 14. Arsenal ilimsajili Song kutoka klabu ya Sports Club Bastia ya Ufaransa mwezi Agosti mwaka 2005 na alichezea mechi 205 na kufunga mabao 10. Na kwa taarifa hiyo kuhusu uhamisho wa Alex Song hadi Barcelona kutoka klabu ya Arsenal, sina la ziada kwenye Jungu la Mwanaspoti. Jina langu ni Geoffrey Wachira.